Raia wa Rwanda, mtu apelekwi hospitali, anapelekwa kwa waganga. Kuna baadhi ya magonjwa watu hawaugui. Ni hatua ambayo tunafurahia. Mkakati huu una hayo malengo ya kuangalia, usipoendeleza baadhi ya mambo kabisa yanasahaulika kwenye jamii yetu.
Nam, karibu sana. Na leo tunazungumzia Rwanda imezindua mkakati wa miaka 5 wa kupambana na magonjwa ya kitropiki yanayopuuzwa. Lengo la mjadala huu ni kujadili jinsi magonjwa haya yanayoenea zaidi katika jamii masikini na yanayohusiana kwa karibu na upatikanaji wa maji safi, huduma za usafi wa mazingira na huduma za msingi za afya. Tutazungumza kwa nini bado ni tatizo kwa mamilioni ya Waafrika na ikiwa uzoefu wa Rwanda unaweza kusaidia bara hili kuongeza ukaribu kuyatokomeza maradhi hayo. Hapa nimemwalika mgeni wangu, ni mwanahabari kutoka nchini Rwanda, Edith Nihakwe. Edith, karibu sana.
Asante sana.
Na mimi mwongozaji wako naitwa Amur Hamis. Na Edith, tuliangazia hili kwa kuanza, Rwanda imezindua mkakati wa miaka 5 wa kupambana na magonjwa ya kitropiki yanayopuuzwa. Mkakati huu una umuhimu gani na unalenga kukabiliana na changamoto zipi hasa?
Shukrani sana kwa kunialika kwenye kipindi. Kwanza napenda kusema kwamba Rwanda inajaribu kupiga hatua katika kutatua changamoto mbalimbali za raia wake na haswa katika pande zote zikiwemo kutoa maji safi. Ukiangalia sasa hivi Rwanda imepiga hatua kabisa katika kufikisha maji safi kwa raia wake hata kule vijijini, kwenye kuangalia pia kuhusu swala la afya kuna matibabu ambayo yamepiga hatua, lakini pia Rwanda imejaribu kuwa na bima ya matibabu kwa raia, kila raia ambaye atapata magonjwa aweze kufika hospitali. Kwa hiyo tukiangalizia katika mkakati huu, ni mkakati unaolenga haswa kuangalia na kwa yale magonjwa ambayo yanakuwa yamesahaulika. Unajua kuna kipindi tunatibu malaria kwa sababu imekuja kwa kasi, watu wanaona kwamba hii ni ugonjwa ambao umekuja kwa kasi, mafua na magonjwa mengi mengine, lakini unakuta kuna baadhi ya magonjwa ambayo unakuta kabisa kwenye jamii yamesahaulika. Kwa hiyo mkakati huu una hayo malengo ya kuangalia haya magonjwa ambayo yamesahaulika, tutafanyaje kama Rwanda ili kuweza kupiga hatua ya kumaliza katika jamii.
Na kwa nini magonjwa hayo bado ni tatizo kwa mamilioni ya Afrika hasa wanaoishi katika jamii masikini na maeneo ya vijijini?
Nadhani ni kutokana na uwezo na pia uongozi wa bara la Afrika, kwa sababu tukiangazia sasa hivi Afrika ni bara ambalo kwa kweli limekuwa kuna vitu vingi ambavyo bado tumechelewa. Ukiangalia kwa wenzetu kulingana na jinsi ambavyo wamepiga hatua ya kimaendeleo, unakuta kuna vitu vingi ambavyo hata kuna magonjwa ambayo sisi tunaugua wao hawana. Kwa hiyo mimi nadhani kwa bara la Afrika ni kulingana na uwezo, lakini pia kulingana na viongozi wetu, kuna baadhi ya mambo kabisa yanasahaulika kwenye jamii yetu. Kwa hiyo usipoendeleza maisha ya raia ni vigumu kufikia na kwenye hatua labda tuseme ya matibabu, kujua ugonjwa huu ni ugonjwa ambao uko kwenye jamii, je, nitafanyaje? Kwa hiyo mimi naona tu ni inatokana na uwezo wa bara la Afrika na nchi za Afrika, lakini cha msingi ambacho ndio changamoto ambayo tunayo ni sekta ambayo tunasema ya uongozi, viongozi wa Afrika.
Na maji safi, usafi wa mazingira na huduma za msingi za afya vina nafasi gani katika kuzuia na kudhibiti magonjwa haya?
Vina nafasi kubwa sana kwa sababu ukiangalia maji safi kwanza, tuanzie kwenye maji safi. Maji safi, unapokuwa na maji safi, kuna baadhi ya magonjwa watu hawaugui. Kuna magonjwa yanayotokana na uchafu, magonjwa yanayotokana na kwamba mtu hajapata maji safi, anakunywa maji ambayo sio salama na sio safi. Hayo maji pia yanaweza yakamwathiri. Ni maji ndiyo amepata, umemletea maji, lakini je, hayo maji yako safi? Kwa sababu ukinywa maji kwa mfano maji ambayo hayajachemshwa ambao unakuta raia wengi ndio wanayatumia. Haya ni maji ambayo yangemsaidia kuwa na maisha bora, lakini pia yamekuja kumwongezea magonjwa.
Na kwa Rwanda, ni mambo gani yatakuwa muhimu ili kuhakikisha mkakati huu unafanikiwa?
Kwanza ni kutoa elimu kwa raia kujua raia wanasaidiaje katika kupambana na haya magonjwa. Raia kusaidia serikali ni kuweza kutoa naweza nikasema kutoa taarifa ambazo za watu ambao bado ni waathiriwa wa hayo magonjwa. Na pili ni kutoa elimu katika kuelimisha, kuendelea kuelimisha jamii, kwa sababu unakuta mara nyingi kwa nchi hizi za Afrika utakuta kwa mfano mtu akiugua ukomo haendi hospitali kutibiwa ukomo, ataenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu wanaweza akasema kwamba oh, unajua wamemwendea labda wamemchezea, unajua hizi mila zetu pia za Afrika, wamemchezea mtu hape, dhana mtu apelekwi hospitali, anapelekwa kwa waganga.
Dhana. Yes.
Kwa hiyo hiyo haitasaidia katika kupata matibabu bora. Nadhani kitu ambacho Rwanda sasa inapigana nacho na inapambana nacho ni kuelimisha jamii ya Rwanda, na kwa kweli kama mwanahabari ambaye ninaishi Rwanda, ni hatua ambayo tunafurahia kwa sababu raia wa Rwanda ukikutana naye, ukiongea naye, ni raia ambaye ameelimika, na katika kuelimisha jamii inakupa nafasi pia ya kuweza kutatua changamoto kwa urahisi.
Na kwa kuzingatia uzoefu wa Rwanda na Uganda, ni mafunzo gani nchi nyingine za Afrika zinaweza kuchukua ili kusogeza karibu na kuyatokomeza magonjwa haya?
Nadhani hatua ya kwanza ni kujua kwamba magonjwa hayo bado yapo, hatua kabisa ya kwanza. Hatua ya pili ni kuangalia, kufanya utafiti na kujua tuna idadi gani ya watu ambao wana ugonjwa huo, na hatua ya tatu ni kuweza kuwekeza kwenye sekta ya afya, kwa sababu nchi nyingi za Afrika tuna changamoto kwamba hatuwekezi kwenye hii sekta na ni sekta kubwa sana. Kwa hiyo kama Rwanda imejaribu kuwekeza kwenye sekta ya afya, imejaribu kufikisha bima ya matibabu kwa raia wake wote. Kwa hiyo hata kama mtu akipatwa na magonjwa, yawe magonjwa haya ambayo yamesahaulika au magonjwa mengine, hawakimbilii sana kwenda kwa mganga, anaenda hospitali kwa sababu anajua kwamba nikienda hospitali nitapata jinsi ya kupata matibabu ingawa sina pesa nyingi. Kwa hiyo nadhani pia kuwekeza kwenye sekta ya afya inahitajika sana, na kitu kingine pia ni kuongeza idadi ya wahudumu wa afya, lakini pia wenye uzoefu wa magonjwa mbalimbali.
Nikushukuru sana Edith Nihakwe, mwanahabari kutoka huko nchini Rwanda, juu ya kuzungumzia kuhusu Rwanda kuzindua mkakati wa miaka 5 wa kupambana na magonjwa ya kitropiki yaliyosahaulika. Nikushukuru sana Edith.
Asante sana, karibu.